John Heche alikuwa yuko katika press conference akimwelezea Mtei na yale ambayo ameyafanya kuhusiana na kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu Mtei naye pia alikuwa ni miongoni mwa viongozi wakongwe na wakubwa waasisi tangu zamani, enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwepo. Katika historia ambayo John Heche ameweza kueleza, ashawahi kuwa gavana katika wakati ule, wakati ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa anahusika katika uongozi wake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati ambao wanapigania uhuru wa Tanganyika na kuunganisha muungano kwa muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanganyika pamoja na Zanzibar. Sasa nikimnukuu hapa katika kile ambacho amekieleza Mheshimiwa John Heche, anasema kwamba Mzee Edward Mtei ameshiriki vikao vichache sana wakati alipokuwa mjumbe wa kamati kuu mwaka 2011 kwa sababu ya umri wake, lakini alipoitwa jukwaani akaona watu wamekaa kwenye ukumbi, alilia na kisha akasema, Chadema tuliyoianzisha ndiyo imekuwa kubwa namna hii. Akashindwa kuvumilia, akawa analia wote pamoja na Bob Makani mheshimiwa, wakibaki wanaweza kushangaa tukio hilo. Ameyasema hayo Mheshimiwa Heche John Heche wakati akiwa katika press conference. Na akuishia tu hapo, Heche aliongea mengi sana yanayohusiana na demokrasia na maendeleo Chadema, chama chake, na kusema kwamba chama cha demokrasia ndicho chama ambacho sio tu chama cha upinzani nchini Tanzania, bali isipokuwa hiki ndicho chama kikubwa ambacho ukitaka misimamo yake kuweza kuipinga ni lazima utatumia jeshi au utatumia polisi, lakini kwa sera yenyewe ina sera nyingi zaidi na inajua zaidi demokrasia kuliko chama chochote hata kile ambacho kimeshika dola CCM. Kwa mujibu wa maelezo yake, John Heche amekuwa akisihi na kusisitiza kuwa katika siku zote chama hiki kitabakia kuwa juu na maono yake au dira ambayo ipo katika chama hiki kikubwa cha upinzani nchini Tanzania ni kukamata dola, na ameweza kusema hivyo kwamba chama hiki siku moja kitakwenda kuchukua dola na kitaongoza serikali na kubadilisha mambo ambayo wanadhani kwamba kwao si sheria bora na wala si sahihi kwa sababu ya vyote ambavyo vinavyoendelea kwa hivi sasa. Kwa mujibu wa maelezo yake, anasema Heche kuwa katika msiba wa Mtei amejifunza vitu vingi zaidi, ikiwemo kusimamia maono, kusimamia mwongozo, kusimamia jambo ambalo liko katika miongozo. Amezungumza na kusema kwamba wakati huu hapa hawatoangalia rangi na kuweza kubadilisha badilisha kitu kikiwa cha rangi hii, basi hakitopakwa rangi. Kama ni nyeupe kitabakia nyeupe, kama ni nyekundu itabakia nyekundu. Hakuna haja ya kuweza kupakapaka rangi vitu ambavyo vinaashiria kabisa rangi halisi ni rangi ya aina gani. Maelezo yake hayo yanatafsirika kwamba kwa wakati huu hapa au wakati ule uliopita kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapakwa rangi kuonekana kwamba viko katika rangi hii, kumbe sio uhalisia wake. Hivyo amesema kwa sababu wamejifunza vitu vingi sana kuhusiana na kila kile ambacho kinachoendelea kupitia vyama vingi, ataendelea kusimamia msimamo wake au chama kitasimamia msimamo wa kuhakikisha wanafikia malengo makubwa ya kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao chama kikuu hiki cha upinzani kushika nafasi na kuiongoza serikali. Kwa mujibu wa maelezo hayo. Na kitu kikubwa ambacho John Heche amekuwa akikikazia kadha wa kadha wakati alipokuwa katika press conference hii hiyo, alikuwa akisema kuwa katika uwezo na utendaji wa chama hiki kimejithabiti na kujipambanua Kuwa ndicho chama ambacho kwa wakati huu hapa kinatazamwa kama mkombozi wa baadaye, kama jinsi maono ya chama hiki yalivyo. Tangu kuanzishwa kwa chama hiki kimeibua waumini au wafuasi au wanachama wakubwa wengi ambao wamekuwa wakikiamini chama hiki, lakini pia chama hiki kimekuwa kikikusanya kila siku viongozi na wanachama ambao wana weledi wa hali ya juu katika utendaji na uimarishaji wa chama hiki, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Amejinasibu hii leo na kusema kuwa hakuna harakati yoyote ambayo iliyoanzishwa. Changamoto ambazo zipo zinaweza wakazisovu, kwa sababu hakuna jambo lolote lile ambalo linalotokea katika harakati au katika jambo lolote kashindwa kulisovu, lazima litasoviwa tu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanayoendelea kwa hivi sasa inayohusisha chama hiki, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, na press conference ambayo John Heche ameongea mengi makubwa ambayo ameyapambanua na kuyaleta kwa jamii au kwa dunia. Amesema hayo akiwa akimzungumzia Mtei ambaye amekwisha kufariki maisha, Edward Mtei, na amepata fursa ya kuzungumza mengi kwa sababu ya siku hiyo ambayo amepata wasaha na fursa ya kuweza kujieleza au kupambanua mambo mengi kuhusiana na hiki. Kama jinsi ilivyo siku zote wanachama au wanasiasa au ukiwapa waongelee kitu kimoja, hata kama wakiwa katika harusi, katika msiba, katika jambo lolote, wakipata tu press watu, kuna watu ambao wanawasikiliza hata wakiwa watano tu, basi kwa jinsi wanasiasa walivyo, lazima wachomekee na mambo fulani ambayo yako nje ya tukio. Kama ni harusi, basi nje ya tukio kuna jambo lingine lazima litawekwa tu hili, kwa sababu sehemu ya muadhala au sehemu ya on public ndio sehemu ambao wanaweza kuzungumza zaidi. Na mwanasiasa mtaji wake mkubwa ni watu. Kwa hiyo akishakutana na watu lazima atazungumza vitu vingi ili viweze kuwafikia watu wengi. Basi kwa mujibu wa hizi taarifa ambazo nimekuletea, na wewe pia unaweza ukatoa maoni yako. Hadi wakati mwingine, nikutakia wakati mwema. Kwa heri.